Sasa kulingana na maoni ya watazamaji na wasikilizaji wa vipindi vyetu, walikuwa wanauliza mara kwa mara kwamba tutafute mfugaji bora ili aweze kutuelezea kwa ufupi namna bora ya kufuga. Basi endeleeni kutazama mwanzo mpaka mwisho, tukiwa na mahojiano ya mfugaji huyu, na karibuni sana.
Kirudi kwenye ufugaji wa kuku ambao tunafuga, ufugaji wa kuku tunaofuga, tunafuga kuku wa chotara. Kuku wetu ni kuku wanakuwa ni kuku wa chotara, ni mchanganyiko. Kuna saa tunakuwa na chotara, kuna saa tunakuwa na chotara ya nani, kuku wa SASO, kuna saa tunakuwa na KROILA, kuna saa tunakuwa na kuku mchanganyiko wa MALAWI na kuku kutoka Israeli ambao wanakuwa ni mchanganyiko. Tupo siku zote na vifaranga wapo wa kutosha. Tunao vifaranga kuanzia wa mwezi mmoja tunatoa, baada ya kuhakikisha tumeshawapa chanjo ya kwanza Newcastle, Gumboro siku 14 na tumewachoma ndui, ndipo wanaweza kuingia sokoni. Kwa wale ambao wanahitaji vifaranga ambao pia nikimaanisha usiku hawahitaji joto sana, wanapatikana katika viwanja vya Nane Nane katika jengo la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na kwa upande wa kuku ambao ni kuku tunaowauza, kuku kama kuku, tunauza kuku ambaye anaanzia kilo 3, ambao wanakuwa na miezi minne wanakuwa na kilo 3. Majogoo yanayokuwa na kilo miezi 4 yanakuwa na kilo 3. Mitetee inayokuwa na miezi 4 inakuwa na kilo 2. Unapomfuga kama unahitaji aende kwenye kutaga, akienda miezi 6 huyu jogoo na yeye anakuwa na kilo 6. Akienda miezi 5 huyu jogoo anakuwa na kilo 6. Mitetee inakuwa na kilo 3.5 mpaka inapofikia kwenye kutaga ambayo inataga miezi 4.5 kwenda 5. Ni kuku ambao ni breed nzuri, inawahi kutaga kwa wakati, lakini pia tunatoa elimu namna ya kutengeneza ratio ya chakula kwa ajili ya wale ambao tunafanya nao kazi ya kulisha. Tunatoa namna ya kutengeneza chakula, tunaelekeza watu namna ya kuelekeza chakula, namna ya kuwapa chanjo, namna ya kuwatazama kuku wagonjwa, namna ya kuwalisha kwa siku ni mara ngapi, namna ya kuwapa dawa, namna ya kuwapa chanjo za baada ya miezi 3. Tunaelekeza hivyo vitu vyote utavipata katika viwanja vya Nane Nane, jengo la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ningependa kuwakaribisha wakazi wa Dodoma ambao wana kiu au haswa mimi nadili na wale haswa ambao wamekata tamaa ya kufuga. Waliokata tamaa ya kufuga, mimi nasemaga kwamba ninakwenda kuwafufua. Nimeshafanya hivyo kwa wakazi wengi ambao walikata tamaa ya kufuga baada ya vifo kutokea sana sana katika mabanda yao. Kwa hiyo nimejitahidi na ninaendelea kujitahidi kufufua watu ambao walishafuga lakini waliokata tamaa. Kuna namna tunaelekeza, kuna namna tunatoa ushauri pia, lakini kuna namna pia tunawasaidia pale ambapo wanashindwa kuelewa labda namna ya magonjwa, ni magonjwa ya aina gani, kuku wana matatizo gani, kwa nini kuku wamedumaa, kwa nini banda linaua kuku, labda kwa nini kuku wanakufa kwenye banda. Vitu vyote hivyo tunawaelekeza wale ambao wamekata tamaa. Ukiwahitaji kuku wazuri, tunakuomba mkazi wa Dodoma, mkazi wa Singida, mkazi wa Kondoa, hata na kutoka mikoa mingine ambayo iko mbali, ningependa kuwakaribisha mahali hapa.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.